Simba na Coastal Union umemalizika. Mnyama Simba anapata bao moja kwa mbinde mno. Wanakwambia kwamba ngao ya hisani nafasi ya tatu mmeipata kwa mbinde kwelikweli. Bwana, umeuona mchezo wa leo. Watu walijaa na matumaini makubwa sana katika mchezo wa ngao ya hisani jinsi mlivyocheza na watani zenu, lakini leo wanasimba wengi wanatoka katika dimba la Benjamin William Mkapa wakiwa wanajiuliza maswali mengi kweli vichwani, itakuwaje Simba ya msimu huu kwenye ligi kutokana na mchezo ambao umeonyesha leo dhidi ya Coastal Union?
Kwa mimi binafsi nazungumza kwamba ligi hii tangu mwanzo nilikuwa nazungumza ligi hii tunashiriki, hatuko zaidi kiushindani, kwa sababu nikisema kiushindani sisi tunapenda kuwa nafasi ya kwanza, tuwe mabingwa katika ligi hii, lakini kwa sasa tunarekebisha kikosi, tumechukua wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo linalotokea kwa sisi mashabiki wa Simba natakiwa tuwe tushajipanga nalo. Mwa tukisema tunakurupuka, tunaanza kupanic, tunaanza kufanya hiki, tutakuwa tunajikosea wenyewe au tunakosea uongozi wetu, sababu tulichokuwa tunakililia ni uongozi wetu wasajili wachezaji wazuri, wachezaji wenye umri ambao unaridhisha kwenye mchezo, lakini kilichotokea ndio hicho tulichokihitaji. Kwa hiyo tunaomba sasa wana Simba tutulie, tuangalie msimu unaokuja, sio msimu huu, msimu unaokuja tukiwa tunafanya vibaya kweli tuanze kulaumu uongozi wetu.
Kwa hiki ambacho umekiona leo katika mchezo dhidi ya Coastal, nadhani ya kwamba Simba hii unaiona vipi katika ligi na michuano ya kimataifa kwa kila ambacho umekiona dakika 90 dhidi ya Coastal Union?
Kwa michuano ya kimataifa tunaweza tukafanya vizuri kwa sababu wale wachezaji wana uzoefu na hizo na michuano ya kimataifa, wachezaji ambao tumesajili. Lakini kwenye ligi huku sitawalaumu sana kwa sababu hata Kiswahili kwanza wachezaji wenyewe bado hawajui. Kwa hiyo kadri siku tunavyozidi kwenda wataendelea kuelewana na wachezaji wenzao, basi timu itakuwa nzuri. Lakini kwa kipindi hiki ni ile timu ambayo tutakuwa tunapata ushindi kwa tabu, kwa uzoefu wa wachezaji na kwa uzoefu wa makocha wetu. Tutakuwa tunapata ushindi kama hivyo. Coastal ilifungwa 5 na Azam, lakini sisi tumepambana tumepata goli moja. Na goli moja yenyewe hatukutarajia wale ambao tumewasajili waliweza kufanyaje kufunga. Tumeenda kulipata kwa mtoto wa Zanzibar kabisa yule, umeona? Kajitahidi Saleh, kajitahidi na yeye akafanyaje kuweza kushinda. Lakini tunaenda kuona ni ile Simba ambayo tunajiokota okota kwa kipindi hiki ili tuweze kukaa kwenye mstari. Lakini tukishakaa kwenye mstari ndio watajua kwamba ni Simba hii au ni Simba ile.
Kuna mashaka mengi sana Simba sasa kwenye upande wa striker, imekuwa na mashaka mengi kama unavyoona umezungumza leo. Wapo wachezaji ambao walisajiliwa kizani kwamba watakuja kuwa chachu au kuziba ile sehemu ambayo inaonekana kwamba ni changamoto kubwa kwenye mastrika, mtu kama Steven Mukwala anazungumzwa kwamba mpaka sasa hivi bado hajaonyesha kile ambacho wana Simba wengi walikitegemea baada ya kusajiliwa na Simba. Hapa vipi wana Simba? Mpaka kuna taarifa zinasema kwamba Fadlu Davids, kocha wa Simba, amehitaji uongozi wa Simba umuongezee striker baada ya kuona mambo hayaeleweki katika engo hiyo.
Ni kipindi kirefu Simba hatuna striker na tumeaminishwa kwamba Steve ni striker mzuri, lakini kwa mimi binafsi kwa ninavyofahamu mimi na kwa ninavyoangalia mpira bado sio sahihi kwenye kikosi cha Simba, japo natakiwa tumpe muda kidogo, lakini bado sio striker sahihi. Striker sahihi unaweza kumuona mwanzo kabisa pindi mpira unapofanyaje, unapoanza kucheza atakuwa anatamani goli, ana uchu wa goli, unaona kabisa anaonyesha kulitaka nini, kulitaka goli. Kwa namna anavyocheza Steve ni heri tuendelee kumpanga Freddy, umeona, kwa sababu Freddy anaonyesha na anajitahidi kupambana kwa nini kwenye lango pale, japo pia sio striker sahihi kwenye klabu ya nini ya Simba, lakini kama alichokisema kocha anahitaji mtu, na ni kweli kazungumza, anahitaji mtu kweli, atakiwa tumpe mtu mapema. Kama uongozi wa Simba hutakiwi kulala kabisa, kwa sababu ni kile kipindi ambacho mashabiki wa Simba tunataka kwenda kuiona furaha. Kwa hiyo kocha anachokizungumza wajaribu kumsikiliza mapema kabisa uongozi wa Simba. Kwa hiyo tukisema tunamtegemea Steve, hii inaweza ikawa shida kidogo, kwa sababu tutakuwa tunaona kina Saleh akifunga, kina Chasambi, umeona, na wengineo, lakini kumuona Steve kufunga ni kidogo wakati mgumu. Japo sijajua sana, inaweza kuwa labda ni watu wanaomlisha yeye sio sahihi anaowahitaji yeye, au yeye sio sahihi kwa kulishwa na hao watu wengine ili kufanyaje kupata goli. Lakini kwa kawaida striker anaweza akiwa anajua goli lazima atatafuta mpira afunge tu, kwa kawaida ninavyojua mimi atapambana, aweze kucheza vizuri, aweze kufunga. Lakini kwa Steve tumpe muda kidogo, lakini lazima
Ona kama mashaka ameanza kuingia, watu wanakuambia kwamba huyu striker ambaye alikuwa anaelezwa kwa mrefu kuliko goli, mambo yameanza kuwa magumu. Yaani mashaka kwa mashabiki wa Simba.
Mashaka lazima yawepo, mashaka lazima, kwa sababu unachokitarajia anatakiwa kiwe, lakini sisi tunachokitarajia tunakiona sio hicho ambacho tunafanyaje tunakiona. Mashaka lazima, na tutaanza kuzungumza mapema kwamba kama tunaona mtu afai tutazungumza ili wamweke pembeni kidogo, waangalie na mastriker wengine, kwa sababu kuna mastriker wengine sio yeye tu. Umeona, wapo mastriker wengine ambao wanaweza kutusaidia katika klabu ya Simba. Bora tuwape nafasi hao, au tuende tukamtengenezee nafasi striker mwingine, au tukasajili striker mwingine za kufanya hiyo kazi. Lakini kwa Steven bado mimi sijaona usahihi, bado sijaona. Labda tumpe muda ndio tuendelee kufanyaje kumuona.
Kwa Simba hii wengi wanazungumza katika upande wa Joshua Mutale, wapo wanazungumza pia kwamba hana chengine cha ziada zaidi ya kukimbia tu. Wengine wanamfananisha na Tuisila Kisinda yule ambaye alikuwa Yanga kipindi kile, kwamba ni mchezaji ambaye anakimbia sana lakini bila mpangilio wowote. Nadhani inaweza watu, huenda Simba msimu huu kwenye usajili wao wakawa pia ni msimu ambao hawakusajili vizuri kama misimu mingine mitatu ambavyo ilikuwa.
Kwenye ukizungumzia usajili au ukizungumzia kwanza Mutale ni mchezaji mzuri. Anayesema sio mchezaji mzuri huyo ni muongo.
Lakini mbio sasa naweza kuambia anakimbia sana pasipo mpango.
Yeah. Mchezaji mzuri anatakiwa awe na vitu vitatu: mbio, ball control na akili ya mpira. Umeona? Kwa hiyo akiwa navyo hivyo vitu anaweza kufanya vitu ambavyo ni sahihi, kwa sababu kama mbio zake zinaweza zikasaidia, akawaacha wachezaji, akaliona goli akafanyaje, akafunga. Kama tulianza kumuona nani Mutale kwenye mechi ya Zambia ile, nadhani unakumbuka, tulikuwa tunacheza na timu gani, siku sasa imetoka kidogo. Tulimuona pale wakati vitu alivyovifanya na sisi tukamuonea pale, japo tulianza kumchunguza na kujua anafanya nini, lakini ni mchezaji mzuri. Kwa sisi kwa usajili ule ni usajili mzuri. Umeona, kwenye usajili ambao ukisajili wachezaji wengi huwezi kupata wote ni sahihi. Lazima unaweza kupata wachezaji watatu au wawili, au unaweza kupata hata mmoja. Kama sasa hivi tunamuona Mutale, tunaenda kumuona na Debora, umeona, tunaenda kumuona na Kamara. Ni watu ambao tumewapata ambao tunaona kabisa msimu huu watatusaidia. Umeona, lakini kwa wengine wacha tuwape muda. Umeona, wacha tuwape muda tuone, je, ni wale ambao tunawatarajia, ni wale ambao tunaona ni sahihi au si huo, tuende tukachukue wengine.
Mashaka ameanza mapema sana kwa wanasimba, tofauti na vile wengi mlitegemea.
Ni lazima, kwa sababu tunaitengeneza timu.
Yaani mapema kwelikweli.
Ni lazima.
Hata Coastal Union kwa mbinde sana kati mwenzako Azam alimtia 5.
Amefunga tano.
Tena ukiwa kwa Mkapa kwenye uwanja ambao unaaminika Simba akiwa hapo huwa anafanya balaa kwa mbinde mno.
Azam, ngoja nikupe tofauti moja. Azam ameongeza kikosi, hajapunguza. Ameongeza kwenye mapengo. Sisi tumebomoa kikosi, tumeanza. Kwa hiyo lazima kuwa na utofauti mkubwa. Kwa sasa hivi mimi naipa nafasi kubwa sana Azam kuliko timu yangu, kwa sababu ndio tunajipanga. Umeona? Kwa hiyo Azam sasa hivi naenda kuipa nafasi kubwa, nasema yes, Azam wamejipanga, wachezaji wamezoeana, wana kila kitu. Umeona? Lakini sisi wachezaji hawajazoeana, ndio tunajipanga. Japo wachezaji waliosajiliwa wanaonyesha kwamba wanatupata moyo, yes, tuna timu. Umeona? Lakini bado tuwape muda tuone itakavyokuwa. Lakini kwa kusema kushindana msimu huu tuchukue nafasi ya kwanza ya ni kidogo kuna utata hapo kidogo.
Wanakubali kwamba leo Coastal ilikuwa bora kuliko Simba.
Hapana, angekuwa bora wangetufunga. Lakini bora ni sisi ambao tumeweza kufanyaje kuwafunga.